Ya, Isaya Benson Mwakilembe.
Vipi bwana?
Kama kawa, mambo naendaje?
Fresh.
Teacher wa maticha na teach paka maticha.
Acha mambo yako.
Mimi sina kuaminia. Mambo ya ukuu wa Mwafrika nini? Bwana, mimi kuna jambo hapa, kuna kaujumbe nimekapata maeneo.
Eh, aha.
Sasa nataka nije nipate utatuzi kutoka kwa maana wewe ndio unafumbua mafumbo magumu. Sawa. Sasa kuna kitu kimoja nimesikia kwamba naona kwamba Urusi ameshinda vita kwa asilimia kubwa.
Mhm.
Alafu na Zelensky amekosa misaada kwa asilimia kubwa kutoka Marekani.
Mm. Mhm.
Sasa swala la Zelensky kukosa misaada kutoka Marekani linaingiliana vipi na vita ya Israel pamoja na wapi hapa Palestina?
Palestina. Palestina, eh.
Ya.
Aha. Ha, kondo swali lako leo.
Ndio swali langu hilo. Yaani kuna vitu ambavyo mimi sivielewi.
Eh, eh.
Yaani swala la huyu jamaa kukosa misaada na vita ya huko Israeli vinaingiliana vipi?
Mm. Yeah.
Yeah.
Kwanza labda wakati tuna endelea hapa na kusogea
Yeah.
mimi nataka ujue kwanza kitu kimoja kuwa Marekani yeye alisema ana uwezo wa kumanage vita tatu, kwa sababu watu walikuwa na mashaka, kwa sababu kuna vita vya Urusi na Ukraine, wakati huo huo kuna vita vya Palestina na Israeli, lakini wakati huo huo Marekani huyu huyu yuko upande wa Taiwani na China, lakini yeye yuko anaisapoti Taiwani dhidi ya Mchina.
Mhm. Aha.
Na huu mgogoro wa Taiwani nafikiri watu wanaujua, ni baada ya kuwa kile chama cha aliyekuwa ni kibaraka wa upande wa magharibi ambaye alikuwa anaitwa Chiang Kai-shek mwaka 1949. Huyu bwana sasa yeye ndo aliondoka mainland China akavuka na watu milioni 2 kutokea China kwenda Taiwani, ndo mwanzo wa Taiwani kuanzishwa, wakati wanapigana sasa na huyu Mao Zedong au wazungu wanamuita Mao Zedong. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa kwa nini Zelensky sasa misaada ina nini inapungua? Misaada kwa Zelensky inapungua kwa sababu Marekani imebidi apeleke nguvu wapi? Apeleke nguvu Israeli, kwa sababu Marekani pale alipo lile taifa ni Wayahudi ndio wanaoliongoza lile taifa. Asikudanganye mtu bwana Niko, asikudanganye mtu. Wale wa Marekani ndio wanaongoza nini? Amini Wayahudi ndio wanaongoza taifa la Marekani.
Wayahudi, yeah.
Ndio maana hata wakati ule, wakati unanihoji ile iliyopita, nilikuambia kuwa kwa asilimia kubwa kwenye vitengo maalum ndani ya taifa la Marekani na nyadhifa mbalimbali ndani ya Marekani kama mawaziri ni Wayahudi wale watu. Kwa hiyo ndio maana sasa imebidi kupunguza nini? Kupunguza misaada kwenda wapi? Kwenda Ukraine kwa bwana Zelensky. Kwa hiyo Zelensky naye ameanza kulia, lakini kitu kikubwa ambacho nimekuambia hata saa zile ni kuwa kulikuwa na askari ambao Wayahudi waliokuwa wanapigana kwa niaba ya nini? Ya Ukraine, wale mamluki, na wao wamepelekwa wapi? Wamepelekwa pale Ukraine. Kwa hiyo ndio mambo kadha wa kadha. Kama una swali lingine labda uniulize.
Sasa nataka nijue kitu kimoja.
Mhm.
Kuna uhakika gani kwamba taifa la Urusi wale ni Wayahudi pure?
Taifa la Urusi.
Yeah, kwamba nasikia kwamba taifa la Urusi wale walioko pale ni wale Wayahudi ambao walikimbiaga vita wakahamia pale, kwa wakawa wanaishi pale Urusi pamoja na Ukraine pale.
Aha.
Kuna uhakika gani kwenye hilo?
Kwanza lazima tuweze kujua kitu kimoja. Urusi ina Wayahudi kama milioni 2.500,000, lakini nchi kama Poland yenyewe ina Wayahudi milioni 3.
Yeah.
Umeona, hawa Wayahudi ambao wanaaminika ndio walikimbia vita kule, kwa sababu ukirudi nyuma kihistoria, hawa Wayahudi wanaosema, yani kwa historia namna ilivyo, ni kuwa wale Wayahudi walikuwepo pale.
Yeah. Yeah.
Wayahudi kumbuke, sio Wakristo. Wayahudi wao ni wana dini yao inaitwa dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo wakati, maana aliyeanzisha Ukristo ni nani? Hata Yesu mwenyewe Kristo hakuwahi kuhubiri kuhusiana na Christianity, umeona, au kuhusiana na Ukristo, isipokuwa Yesu alikuwa anahubiri kuhusiana na ufalme wa Mungu.
Yeah. Wa Mungu.
Na ndio maana katika mahubiri yake yote Yesu Kristo huoni kuna mahali anaelezea kuhusiana na Ukristo, lakini anachoelezea anaelezea kuhusiana na God's kingdom government.
Yeah.
Sasa wale Wayahudi wale sasa, unajua hawa Warumi walipokuja sasa upande huu wa walipoanza, maana Roman Empire ilikuwa ni himaya kubwa au dola la Kirumi tuseme, lilikuwa ni ya empire kubwa ambayo empire hii sasa Ndio iliyokuja kushika dunia. Hata wakati Yesu anakuja duniani, hii tayari kulikuwa na hiyo Roman Empire. Na Roman Empire baada ya kuingiza Ukristo kwenye hiyo himaya ya Kirumi, ndio wao wakaamuru sasa kuwa wale Wayahudi waache kuabudu siku ya Jumamosi ambayo wao wanasema ni siku ya nini? Siku ya Sabato. Waache kuabudu kwenye hiyo siku, waanze kuabudu siku ya Jumapili. Wayahudi walikataa, kwa sababu hakuna kitu ambacho Wayahudi wanaweza wakakubaliana na wewe ukisema eti waondoke kwenye dini yao ile ya Kiyahudi, ni kitu ambacho akifai. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miaka ya kuanzia mwaka wa 400 hapo 420 na 40 na huku mpaka kwenda 471. Kwa hiyo vita vikapigwa, na ukumbuke Roman Empire ya kipindi hicho tayari ilikuwa ni dhaifu, haikuwa na nguvu kama ile mwanzo. Kwa hao Wayahudi vile vita vikaisha, na hao Wayahudi hivyo wakaachwa na mambo yao. Lakini miaka ya 900 inakuja baadaye ikaja empire nyingine, na hii empire nyingine ni empire Ottoman Empire, kama umewahi kuisikia. Na huyu mtawala wa Ottoman Empire kutokea hapa Uturuki, yeye akaja akatangaza kuwa Uislamu ndio dini rasmi duniani kuanzia sasa. Kwa baada ya kutangaza vile Roma hiyo, wakawalazimisha Wayahudi, wale Wayahudi tena wawe nini? Wawe Waislamu. Wayahudi wakakataa, vita vikapigwa. Walikufa Wayahudi kama 1,100,000. Kwa baada ya kupigwa vita pale sasa Wayahudi ikabidi wakimbie, wakakimbilia Ulaya. Wakaenda Ulaya ambako wanaenda kukutana na Ukristo ambao huu Ukristo ulienezwa na Waroma, alafu wanaenda kukutana nao kule, lakini kule angalau walikuwa wanabaguliwa, sio wanauawa kama wapi, kama huku upande wa walipokuwa huku wanauawa na hawa nini Ottoman Empire. Kwa hiyo ndio maana kwa sasa ndio hivyo sasa, wasema kufika kule wanabaguliwa na nini, wao wakaamua hii jamii ya Wayahudi waanze kukaa wenyewe, na hiyo kukaa wenyewe waanze sasa kufanya nini, kuanza kutengeneza vitu, kubuni vitu, ndio wakaingia sasa, unaona wakaanzisha mifumo ya fedha huko Ulaya. Unamkumbuka, unaona mtu kama Jacob the Faga, huyu ndio mwanzilishi wa benki, lakini wameanzisha benki nchini Uingereza, lakini ilikuwa inaitwa Bank of England kwa sababu wao hawana serikali, lakini wao ndo mastermind kwa ile benki. Kwa hiyo ndio maana sasa ya hivyo, kwa hawa waliokimbia huko na huko, ndio matokeo yake, wengine wakaenda Ulaya, wengine wako Poland, wengine hata huyu Prigozhin huyu ambaye alikuwa ndio mkuu wa hawa wacheza muziki hawa, si unawajua Wanyaruku sawa, wacheza muziki hawa Wagner wamewachezesha Ukraine hapo muziki, yani ile sijui ni sebene, sijui ni mdumange ule, au ile sijui ni taarabu, wamewachezesha sio kidogo. Kwa hiyo na yeye huyu Prigozhin pia alikuwa ni Myahudi. Kwa Wayahudi wako Urusi pale, lakini sio kuwa taifa la Urusi ni taifa la Wayahudi, hapana.
Yeah. Sasa tunaamini kwamba Marekani ni taifa kubwa na siku zote ukiona kwamba mkubwa lazima awe na maamuzi ambayo yako sahihi na akitoa hekima zake lazima zifanyaje, watu wazisikilize. Sasa kama kweli Marekani ni taifa kubwa, kwa nini badala ya kuyakutanisha haya mataifa ambayo yanapigana vita yakae chini yamalize vita yao kwa amani, yeye anakuwa ni mtu wa kwanza kwenda kuchochea na kupeleka vita waendelee kupigana? Yaani ana sababu gani za msingi za kufanya vile?
Kwa sababu ukubwa wa Marekani, kwanza kitu kimoja nataka uweze kukielewa. Ukubwa wa Marekani ni super power, lakini super power ambayo ina vurugu. Sawa? Tangu kuanzishwa kwa taifa hili la Marekani kumekuwa na vurugu za kueleweka duniani. Kumekuwa na mambo kibao duniani. Vita kwa Marekani yeye ni kama chakula, kwa sababu vita kwa Marekani vyenyewe vina faida, yani kwa Marekani. Na ndio maana unaona okay, ukiacha kule nyuma, kwa sababu Marekani hapa tunavyoongea, kwanza yeye kama yeye amevamia nchi zaidi, yani tangu kuanzishwa kwa taifa la Marekani amevamia nchi zaidi ya 89 duniani bila sababu, bila nini duniani. Umeona? Lakini nikikwambia hizi current war ambavyo ni vita vya hivi karibuni, kumbuka 2001 Marekani alivamia Afghanistan, akaenda pale kuivamia akidai kuwa wanaye Osama bin Laden. Lakini ukija tena vita vya 2003 Iraki, alienda huyu kipindi kile alikuwa ni George Washington. Sorry, eti George Washington nani? George Bush. Nimechanganya hapo. George Bush, maana George Washington ni rais wa kwanza wa Marekani. Lakini huyu George Bush huyu kipindi hicho wakiwa na mwenzake huyu mtata mwingine huyu kutokea Uingereza, alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza aitwa Tony Blair. Sasa wakaanzisha ushetani wa kusema Saddam Hussein ana silaha za nini? Za nyuklia. Ndio kuanzia hapo sasa wakaenda Vamia Saddam Hussein na Iraq ikaparaganyika. Aya, ukiacha hiyo tena kuna vita tena vingine vilikuja kutokea hapa Syria. Sawa, kwa bwana nani huyu anaitwa rais wa Syria bwana namsahau anaitwa nani? Nitamkumbuka hapa. Bashari nani Assad. Bashar al-Assad huyu rais wa Syria. Na penyewe pale ni kwa sababu yule rais yuko mpaka leo, kwa sababu ilitokea hii 2008 2009 baada ya mapinduzi ya nchi za Kiarabu inaitwa Arab Spring, ambayo mapinduzi haya yalimng'oa Ben Ali, lakini mapinduzi haya pia yakamng'oa Colonel Muammar Gaddafi. Mapinduzi haya ndio yaliyomng'oa huyu rais aliyekuwa hapa Misri hapa, ambayo aliondolewa, amekaa madarakani miaka 24, Hosni Mubarak. Umeona, akapinduliwa kwenye yale mapinduzi. Baada ya hapo nchi ya Misri ikaingia kwenye uchaguzi, wakamchagua bwana mmoja. Ndio kwa mara ya kwanza nchi ya Misri inaingia kwenye masuala ya kidemokrasia, wakamchagua sasa bwana mmoja, alikuwa ni kiongozi wa kundi la udugu la Muslim Brotherhood, alikuwa anajulikana kama Morsi Mohamed. Umeona, au Mohamed Morsi, ambaye huyu naye alikuwa kwa sababu ana misimamo na yeye hakubaliani na unyang'au huu sasa wa mataifa makubwa kama Marekani, kwa sababu hakubaliani nayo na ana hiyo manake huyu bwana akaenda akafia wapi? Akafia gerezani. Kwa hiyo ukiuliza hivyo bwana Niko, kuwa sasa inakuwaje kuwa Marekani ambaye ndio tunamtegemea kuwa ni super power ambaye ndio angeleta amani duniani yeye, kwa sababu vita kwa Marekani vina faida.
Ah,
Marekani akipigana vita yeye ni faida kwake.
kwaje?
Okay, mfano akiona taifa labda kuna rasilimali kama Iraki pale umeona mafuta sawa.
Mafuta,
Akiona kama Libya hapa walimvamia mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi aliyekuwa na ndoto ya kuiunganisha Afrika na alitaka kuanzisha hiyo gold dinari. Pale kulikuwa na tani zaidi ya 247 za dhahabu pamoja na madini mengine, lakini hasa kubwa ilikuwa ni dhahabu. Kwa ile dhahabu baada ya kuuawa kwa Gaddafi, ile dhahabu ilienda wapi? Umeona? Lakini pia kwenye hivi vita Marekani anauza silaha. Ndio maana unaona hata vita vinavyoendelea hata pale nchini Ukraine anasema ninawakopesha maana mtaendelea kulipa. Na kwa nini Marekani amekuwa super power? Hakupigana vita vya kwanza vya dunia. Vita vya kwanza vya dunia alikuwa ni supplier, ana supply silaha. Umeona? Kwa hiyo anawakopesha nini?
silaha.
Anawakopesha silaha. Sasa kwa pale Israeli unaweza ukaona wasema sasa huyu Biden kama ndo rais tunayemwaminia ndiye rais wa dunia, kama ameenda pale Israeli, si angeenda pale kwa ajili ya kutatua changamoto? Lakini yeye ameenda pale amewaambia endeleeni kukoka moto zaidi. Umeona? Yaani ndio kitu alichowaambia. Maana nategemea rais wa dunia angeenda kufanya nini? Angeenda pale kwa ajili ya kuwasuluhisha wale watu. Lakini amefika pale amesema jamani, hawa jamaa mkiwaacha sisi ilitugharimu. Kama ile ya Osama ile ilitugharimu. Sasa hapa endeleeni kuchochea moto.
Yeah.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu taifa la Marekani wanaoliendesha ni Wayahudi. Kwa hiyo hawawezi wakakubali kule eti kuwa hawa Hamas wanakaa wanawasumbua sumbua alafu waende. Kwa ndio maana hasa ya Marekani, kwa sababu vita kwa Marekani ni nini?
Biashara, fursa.
Ni biashara, na hawataki kuona ulimwengu umetulia. Ndio maana unaona hata huku Afrika mavita yanayoendelea, mfadhili mkubwa wa hivi vita ni nani? Makundi ya manyang'au. Aliyeanzisha haya makundi ni nani? Ni Marekani. Anaanzisha, anayatumia, alafu yakimshinda mbeleni anaanza kuyawinda tena. Umeona, anaanza kuyatafuta tena. Sawa, hawa manyang'au
Kwa hiyo Waswahili wanasema kwamba alikuwa anafuga mamba kwenye beseni.
Ndio. Sasa mamba ameshakuwa mrefu, anatafuta kumuua tena. Yeah.
Aisee, sasa kuna jambo jingine. Kuna watu wanauliza, kuna uvumi ambao unaingia sasa hivi kwamba wanalinganisha kwamba hii vita ya Israeli pamoja na Palestina ya inaingiliana vipi na masuala ya kibiblia, kwamba je, hizi ni dalili mojawapo kati ya zile ambazo Yesu alisema kwamba siku za mwisho vita zitapigwa sana.
Palestina.
Umeona? Yaani unaweza ukatuelezeaje hapo wewe kama mwalimu wa neno la Mungu?
Ule mwisho bado.
Yeah.
Ila tu ni watu wanaenda na mihemko.
Kwa nini?
Wanaenda na mihemko kwa sababu nikueleze kitu kimoja Bwana Niko.
Yeah.
Ukiona vita Urusi na Ukraine wanapigana, ukiona kuna dalili za vita kati ya China na Taiwan, ukiona vita viko hapo Mashariki ya Kati, Palestina na Israeli wanapigana, utasema ni siku za mwisho, kwa sababu Biblia imesema nini?
Siku
Kuwa siku za mwisho mtasikia matetesi ya vita na hivyo vita vitatokea, si ndio?
Sasa na mimi nikuulize swali. Vita vya kwanza vya dunia vilianza mwaka 1914 vikaisha 1918.
Yeah.
Je, kanisa wale walokole waliokuwepo wakati ule, wakati vita vya dunia vinaanza, walisemaje?
Hizi ni siku za mwisho.
Haya, zile siku za mwisho zikapita. Mwaka 1939 mpaka 1945 vikaanza vita vya pili vya dunia. Mtaalamu huyu Adolf Alois mwana wa Hitler huyu pamoja na mwenzake yule wa Italy anaitwa Benito Mussolini wakalianzisha tena. Je, walokole waliokuwepo wakati huo walisemaje?
Siku za mwisho.
Siku za mwisho. Umeona? Kwa siku za mwisho mbona hazifiki? Hatujui kutafsiri nini, kutafsiri nyakati.
Yeah.
Kwa sababu huu ulimwengu, tupo kwenye ulimwengu ambao tunaishi ni, naweza kusema ni dunia ambayo ina vurugu. Sawa, na kila mtu anatafuta nini?
Nguvu.
Anatafuta nguvu.
Yeah.
Anataka kuwa super power kuliko mtu mwingine na vitu vya namna hiyo. Kwa ule mwisho bado watu wanatafsiri tofauti. Nikupe mfano mmoja.
Yeah.
Kuna walokole sasa hivi hawa, sawa, walokole wa Kristo niseme, wao wamesimama upande wa Israeli, lakini hivi vita ni hatari sana kusimama upande mmoja. Sisi tunachokifanya hapa ni kutaka kuwaombea ndugu zetu wapatane kwa amani. Umeona kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Amos sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: kwa ajili ya makosa matatu ya Gaza sitawasamehe, naam manne, kwa sababu hawa waliwatoa kabila za watu wangu. Alafu mstari ule wa 7 anasema, nami nitapeleka moto juu ya kuta za Gaza na majumba ya Gaza yataanguka. Walokole wanasema mnaona majumba ya Gaza yanaanguka, Biblia ime nini? Biblia imesema hapa. Lakini huo ni uongo. Huo ni uongo bwana nani? Bwana Niko. Ni kuto kuijua historia. Kwa nini? Kwa sababu huo unabii wa Amos ulishatimia miaka ya 700 kule. Umeona, kabla hata ya Kristo. Yaani Amos alipotoa ule unabii, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo mfalme aliyekuwepo Yuda pale akafanya mambo ya ajabu ambayo nabii Elia naye anapelekea barua kuwa bwana hiki kitu kikae hivi, lakini hakutaka kusikia. Kwa ndo maana hayo mambo yaliko, kwa kutokuijua historia ndiko kunakofanya watu watafsiri vibaya.
I see.
Unaona Zaburi ya 122:6 pale anasema utakieni amani nini? Yerusalemu, na wafanikiwe wakupendao Yerusalemu. Sasa swali tutajiuliza, Yerusalemu hii ya sasa ndio hawa Wayahudi wanaokaa ndio wale wa zamani au hawa ni kizazi fulani tu kutokea mahali fulani? Umeona? Maana lazima tuweze kujua. Je,
Kwa hiyo wanataka kuniambia kwamba Wayahudi walioko Israeli sio halisi.
mimi bwana, kwa sababu Myahudi halisi sawa hawezi akaua, kwa sababu Biblia inakataa kuua. Lakini kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani waga kinafanyikia Tel Aviv, Israeli.
Aya.
Umeona? Na hiyo Tel Aviv ina mashoga hivi. Okay, kwenye bunge hili la Israeli wanaita wao nini? Seneti sijui hivyo. Lakini kwenye hilo bunge kuna mle ndani kuna wabunge ni mashoga. Mle ndani kuna mawaziri ambao ni mashoga pia. Ndio maana watu wakuwa na wasiwasi, taifa la Mungu kweli hili au ni taifa la michongo? Kitabu cha Ufunuo kinasema, najua kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, na wale wajiitao kuwa ni Wayahudi nao ukawaona kuwa sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa unataka unipate vizuri hapa.
Yeah.
Kwa sasa swali, hawa Wayahudi walioko hawa hapa ambao wao ni Wayahudi kweli au Wayahudi wa michongo? Mimi nikushukuru bwana.
Yeah. Kwa kweli mimi nashukuru bana kwa sababu haya maswali yakopo yananipa utata.
Asante sana.
Yeah, kwa hiyo na mimi nipende kuambia watazamaji wote wa Ukuu wa Mwaafrika IBM Channel. Ya maswali yote magumu ambayo yanahusiana na maswala ya Biblia. Ukitaka kujua kinaendelea nini kuhusu Urusi na Ukraine kule, Israeli pamoja na wapi kule na watu wa Hamas, njoo uangalie IBM Channel Ukuu wa Mwafrika. Pia usisahau kusubscribe. Huyu ni Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Asante.